Tunasema Wizara ya Maji kupitia Idara ya Rasilimali Maji, kwa sababu sisi Wizara ya Maji tuna idara tatu. Tuna idara ya Water Supply and Sanitation, tuna idara ya Water Quality, lakini tuna idara ya Rasilimali Maji, ambayo hii idara ina jukumu la kuhakikisha masuala yote ya water resources ikiwemo mabwawa ya maji na tope sumu ambao tunaita tailing storage facilities. Kwa hiyo kazi ya idara hii ni kuhakikisha hayo mabwawa yanakidhi vigezo vya usalama wa mabwawa kama alivyosema mkurugenzi, kwa mujibu wa sheria ya rasilimali za maji namba 11 ya mwaka 2009 na maboresho yake namba 8 ya mwaka 2022 pamoja na kanuni za usalama wa mabwawa GN namba 237 za mwaka 2013 na maboresho yake ya GN namba 55 ya mwaka 2020. Kwa hiyo wizara inatekeleza jukumu hilo kwa namna mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wamiliki wa hayo mabwawa ya maji na tope sumu kuhusu usalama wa mabwawa hayo. Na elimu hii imekuwa inatekelezwa na Secretariat kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali. Kama alivyosema, tusipotoa elimu tunapata changamoto kama zilizotokea. Watu watajifanyia wanavyoweza kufanya, matokeo yake yale maji wanapo release downstream yanaenda kuleta madhara kwenye jamii pamoja na mazingira yetu ambayo yanazunguka hayo maeneo. Ndugu wanahabari, taasisi ya TanzaniabChamber of Mines tumewaona hapa na wametoa neno lao, ni miongoni mwa hao wadau ambao tunashirikiana nao na serikali kupitia sekta ya madini, ambako ndiko mabwawa hayo ya tope sumu tunaita hiyo TSF, Tailing Storage Facilities, na ya kuhifadhia maji yanatumika. Kupitia TanzaniabChamber of Mines, serikali imeweza kuwafikia wadau wengi wanaojishughulisha moja kwa moja na mabwawa hayo, ikiwemo wamiliki na wataalamu wa mabwawa. Ushirikiano huu umekuwa na tija sio tu kwa taifa letu, bali katika kulinda na kuhifadhi mazingira yetu, zikiwemo rasilimali za maji ambayo ni tunu tuliopewa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Ndugu wanahabari, mwezi Novemba 2023, kama walivyotokea kutangulia kusema mkurugenzi na hao TanzaniabChamber of Mines, kulifanyika mafunzo kuhusu uwekaji wa vifaa vya kufuatilia mwenendo wa usalama wa mabwawa, hizo tailing storage facilities and water dam instrumentation workshop. Mafunzo hayo yaliandaliwa na TanzaniabChamber of Mines kwa kushirikiana na Wizara ya Maji na yalijenga uelewa na kuongeza ufanisi kwa washiriki kutokana na kubadilishana ujuzi kutoka kwa wataalamu na mataifa yaliyoendelea kwenye eneo linalohusu usalama wa mabwawa. Hali hiyo iliwezesha kuwekewa maazimio na mojawapo lilikuwa ni kufanya mafunzo haya kila mwaka. Ndugu wanahabari, katika mwendelezo wa kuhakikisha tunaimarisha usalama wa mabwawa ya maji na tope sumu, TanzaniabChamber of Mines kwa kushirikiana na Wizara ya Maji imeandaa tena mafunzo ya siku 3 yatakayoshirikisha wataalamu kutoka kwa wamiliki wa migodi kwa ajili ya usalama wa mabwawa ya tope sumu, wamiliki wa mabwawa makubwa ya maji, wataalamu wa mabwawa waliosajiliwa ambao tunaita Approved Professional Persons APPs, na wataalamu kutoka serikalini ambao wanahusika na shughuli za usimamizi wa mabwawa ya maji na tope sumu. Mafunzo hayo yatafanyika jijini Mwanza kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 18 Oktoba 2024, na mafunzo hayo yatajikita kwenye ubunifu wa kapeti la kuzuia maji ya tope sumu kupenya chini ya ardhi kwa ajili ya ulinzi wa mazingira, hususan maji chini ya ardhi na usalama wa bwawa. Tunaita line design for environmental protection and dam safety. Na kwa nini tunafanya hivi? Kipindi kile nadhani mafunzo yaliyopita tumeona ilikuwa ni masuala ya vifaa vinavyoangalia usalama, lakini sasa hivi tunazungumzia kapeti la kuzuia hiyo tope sumu isiingie kwenye maji chini ya ardhi. Wote tunafahamu Tanzania tunatumia maji ambayo ni surface na ground water. Tusipoweka miundombinu ya kuhakikisha haya mabwawa hayaendi kuchafua maji yetu chini ya ardhi, tutakuja kuwa na changamoto kubwa kwa utumiaji wa maji yale ya visima. Ndiyo maana elimu hii ni muhimu sana kwa wamiliki wa mabwawa hayo pamoja na wataalamu ambao wanashughulika na hayo mabwawa.
Ndugu wanahabari, kwa kuzingatia kuwa mabwawa pamoja na kuwa ni miundombinu muhimu kwa ajili ya kuhifadhi maji kwa shughuli za kiuchumi na kuhifadhi tope sumu litokanalo na shughuli za uchenjuaji wa madini, yasipohifadhiwa vizuri ni hatarishi kwa mazingira, vyanzo vya maji, mali za jamii na hata vifo. Hivyo, mafunzo haya ya ubunifu wa kapeti la kuzuia maji ya tope sumu kupenya chini ya ardhi kwa ulinzi wa mazingira na usalama wa mabwawa ni muhimu kwa wataalamu wetu ili kuwaongezea ujuzi wa kuhakikisha mabwawa tulionayo na tunayoendelea kuyajenga yanakuwa salama. Ndugu wanahabari, napenda kuchukua fursa hii kuwaalika wataalamu na wamiliki wa mabwawa ya maji na tope sumu, taasisi na watu binafsi wanaojishughulisha na mabwawa kujisajili kwenye mafunzo ya ubunifu wa kapeti la kuzuia maji ya tope sumu kupenya chini ya ardhi kwa ulinzi wa mazingira na usalama wa mabwawa, Liner Design for Environmental Protection and Dam Safety, yatakayofanyika tarehe 16 hadi 18 Oktoba 2024. Nimalizie kwa kuwashukuru wa TanzaniabChamber of Mines kwa kuasisi suala hili muhimu na kuazimia kuwa kila mwaka kutafanyika mkutano unaohusu masuala ya usalama wa mabwawa ya maji na tope sumu, kuandaa dhima kulingana na mabadiliko ya teknolojia na uhitaji wa wadau kwa wakati huo. Usalama wa mabwawa ni jukumu letu sote, sisi wataalamu pamoja na nyie waandishi wa habari na jamii yote kwa ujumla, kwa sababu leo hii tumetoa statement hii, wote kwa pamoja tunashiriki kufanyaje kutekeleza usalama wa mabwawa haya, kwa sababu mtakapoenda kutoa taarifa hii kwa jamii na watu wengi wakajirejista wakaja kwenye mafunzo, itakuwa imesaidia in one way or another kuprotect maji yetu ya chini ya ardhi na dhima moja ya moja kwa moja ya usalama wa mabwawa.